Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naijua.
Okay.
Sasa swali hapa ni moja, kama ndo wewe unafanyaje hapa?
Kama ameendelea kusoma basi tuendelee kusoma mpaka asubuhi. Sasa naitikia.
Anakusogelea wakati huo, kumbuka wakati huo anazidi kukusogelea katika hali za namna hiyo.
Eh? Eh.
Yule bwana anasema ndo anatokea hapo ulipo mlango, unafanyaje?
Mlango kwani haupo au umefungwa hapo?
Hapo ulipo mlango ndo anatokea huyo. Sasa ili wewe upite inabidi umpite yeye ndo upite katika mlango hapo, inakuwaje?
Yaani hapo kitachotokea tamuuliza, bwana vipi? Hebu kwanza tuzungumze kwanza. Nini shida ni nini?
Ujasiri huo huwezi kuwa nao kutokana na mandhari ya jitu hilo ni hatari sana.
Eh? Eh. Ehe.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo bwana akawa anasoma na lenyewe linasoma.
Mm.
Anasema wakati nilipofika katika sehemu inasema wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim.
Mm.
Anasema nilipofika tu hapo fasakata, yule shetani akakaa kimya, akaanza kubabaika, kaanza kutetemeka na kuweweseka.
Mm. Mm.
Anasema faalimtu, nikajua kwamba nguvu ya kumuondosha ushetani ipo hapa katika maneno haya ya mwisho katika aya hii. Anasema faradadtuha miraran, nikaparejea rejea sana hapa. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. Akaparejea rejea sana, anasema ghafla baada ya kuparejea, anasema ghafla akaona moto umelipuka pale katika lile dude, ukawaka moto mkubwa kabisa. Kisha baada ya hapo ile hali ikawa imetoweka.
Okay.
Baada ilipofika asubuhi, anasema nikaenda kutazama pale mahala, fawajadtu ramada, nikakuta kuna alama ya jivu kabisa ya kwamba lile dude liliungua pale kutokana na uzito wa Ayatul Kursi alipokuwa akisoma katika hali ya namna hiyo. Sasa nasi pia tukakumbuka kwamba hapa ni lazima tuisome Ayatul Kursi kwa idadi kubwa, kwa mara nyingi, ili hawa wanaokuja kufanya balaa hili basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie katika mkono wake na katika nguvu yake.
Kuna mtu hapo anaweza kauliza swali, mbona hilo shetani lilianza kusoma hiyo sura?
Naam. Ehe.
Usipaache hapo.
Sahihi kabisa.
Inakuwaje? Kuna mtu atauliza, shetani anasomaje sura
Ni kweli kabisa. Sahihi kabisa. Ni katika kanuni jinsi ilivyo, ndo kama jinsi ambavyo nilivyosema kule mwanzo, kwa mujibu wa wanavyuoni na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kwamba majini wana uwezo wa kuongea lugha nyingi sana miongoni mwa lugha za kibinadamu, na miongoni mwao wapo ambao wanajua lugha ya Qur'ani.
Kursi?
Sasa yule jini yeye alikuwa anasoma duna al-ikhlas, bila kuwa na ikhlas. Lakini huyu mwanadamu yeye alikuwa anasoma kwa ikhlasi, kwa maana kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu, na ndio maana ikamsaidia. Sasa huyu alikuwa anasoma kama wimbo, lakini yule alikuwa anasoma kama ikhlas, kumtakasa Mwenyezi Mungu na Mungu amnusuru kutokana na balaa lilokuwa mbele yake.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu namna alivyo, ukimwomba katika hali hiyo anakunusuru katika hali za namna hiyo.
Aha.
Basi Allah akamuondoshea balaa hilo. Kwa hiyo ni lugha ya Qur'ani ambayo pia majini wanaweza kuwa wanaijua pia katika hali za namna hiyo.
Aha. Sawa.
Naam.
Turudi kwako pale, mpo wawili.
Kwa hiyo baada ya kukubaliana katika suala hilo, tukaanza kufanya dua. Tukasema na dua hii ni vizuri sana kuifanya baada al-maghrib. Tukishamaliza sala ya maghrib ndio tuifanye hiyo dua. Baada ya kuifanya ile dua, tutasali sala ya Isha, tutamalizia sehemu iliyobakia, alafu tutalala. Tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi ni waja wako na hao wanaokuja kufanya mabalaa yao hapa kwetu ni waja wako, lakini ni waja wanaofanya mambo ambayo wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauyapendi, hauyataki, matendo machafu. Ya Rabbi, watie katika mikono yako kwa hurma na utukufu wako. Tukamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya. Baada ya kufanya hivyo, subhanallah, yani ndugu yangu, Waswahili huwa wanasema haukuwepo lakini malaika wako walikuwepo.
Okay.
Huwa wanasema hivyo, wewe haukuwepo lakini malaika wako walikuwepo.
Ehe. Okay.
Fataqabbalaha rabbuna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupokelea dua yetu. Baada ya kutupokelea dua yetu, aliwatia bakora wale wachawi Bakora ambayo aliowatia wale wachawi, hakuna hata mchawi mmoja. Kulikuwa takriban kuna vizee takriban vinafika vizee 14. Kuanzia hapo basi sisi tulikaa kwa amani kabisa. Mwenyezi Mungu aliwaondosha. Unajua namna ya kuwaondosha?
Aliwapeleka wapi?
Mwenyezi Mungu anajua namna alipowapeleka, maana waliondoka kama wamepeperushwa na upepo vile. Kila mmoja anaamka anasema mimi sitaki tena kuishi hapa, sitaki hapa, hapa si mahala pazuri kabisa, siwezi tena kuishi hapa mahala. Wakaondoka. Baada ya kuondoka pale, sisi tukaishi kwa amani ya kuendelea, amani ambayo bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alikuwa mlinzi wetu na ndiyo aliotusimamia baada ya kuisoma Qur'ani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndiyo tulipata salama. Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni nyingi sana tunakutana nazo.
Kwa hiyo wale hawakufa, walihama eneo.
Naam. Walihama.
Okay.
Naam, tena waliondoka kila mmoja, yani walipishana masaa tu. Huyu anasema mimi sikai tena hapa, baada ya masaa kadhaa anatokea mwingine, mimi sikai tena hapa, hapa si mahala pazuri. Lakini tayari watu wakawa wanajua ni ile dua ambayo iliyofanyika ndio imewakwenda kuwapeperusha hawa ili wakafanya mambo yao na huko mbali kabisa katika hali za namna hiyo.
Kwa wao picha waliokuwa nayo pale, yani walifuatwa na nini?
Naam. Sahihi kabisa.
Nini kilitokea wao? Yani turudi tuashumu tupo kwa wale sasa. Ilikuwaje kuwaje yani?
Abu Qutaiba baada ya kuisoma Ayatul Kursi, shetani alipata balaa la kuungua na moto.
Okay.
Na ndio kitu ambacho wao walikuwa wanakiona kinarani katika macho yao. Yani kila mahala wanapokaa wanaona kuna miale ya moto inakwenda na kuwaunguza. Na ndio maana wakaona hapa mahala si pazuri, lazima tuhame tukimbie katika maeneo haya. Na huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimwomba kwa ikhlas, yani kwa maana kwa kumtakasa ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena katika njia sahihi, bila shaka Mwenyezi Mungu anakujibu dua zako kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna mtu anaweza kuwa yupo katika mazingira magumu ya namna hiyo au zaidi ya namna hiyo au chini ya namna hiyo, na akasoma hiyo sura na bado kusitokee kitu chochote, yani asijibiwe chochote.
Sahihi. Sahihi.
Ni mazingira yapi?
Ni kweli kabisa. Mara nyingi sana mtu akisoma dua ya namna hiyo, yani Ayatul Kursi hii, alafu asijibiwe, mara nyingi sana mtu huyo anakuwa imani yake inakuwa dhaifu, anakuwa na mambo mawili mawili, itakuwa au haiwi, ni kweli au si kweli, inafanya au haifanyi. Sasa Mwenyezi Mungu hataki vitu vya namna hiyo. Mwenyezi Mungu anataka uwe na imani thabiti kabisa ya kwamba hapa nafanya na nitatoboa, na unatoboa kweli katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, kulikuwa na mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anakwenda katika kufanya biashara zake, lakini sehemu anapopita kuna watu wanaitwa qati'u tariqi, kuna wale wakabaji wale, kwa sababu wakabaji hawajaanza leo, toka zamani wapo wanafanya kazi zao hizo.
Yeah. Okay.
Sasa akaona yule bwana ana fedha zake na anataka aende na njia ndo hiyo na kuna ina hatari. Basi alichofanya yule bwana akaenda, alipofika maeneo yale akasoma Ayatul Kursi. E Mwenyezi Mungu, nasoma dua hii ni nusuru kutokana na hawa watu wa mazingira haya. Basi baada ya kusoma ile dua akapita pale katika sehemu ambayo ilisemekana ni hatari na ni sehemu ambayo ina mashaka makubwa, lakini alipita kwa amani, akapita kwa salama na akaenda zake. Na baada ya kwenda zake katika shughuli zake, watu wanamuuliza, umepita mahala fulani? Ndiyo, nimepita. Subhanallah, kila mmoja anashika kichwa. Kwa nini wewe kilichokufanya wewe kupita maeneo haya? Anasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu, nimeshasoma Ayatul Kursi, naamini kabisa kwamba hii haina shida. Bila shaka naweza nikapita nikaenda zangu katika shughuli zangu. Basi amefanya hivyo, na sio mara moja, mara nyingi tu.
Yeah.
Sasa mtu mwingine akataka kujaribu, ngoja na mimi nijaribu.
Yeah.
Alikula loba ya maana na watu wakachukua kila alichokuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajaribu.
Anajaribu.
Mwenzake ana imani na yakini kwa Mwenyezi Mungu, yeye anajaribu katika hali za namna hiyo.
Okay.
Sasa Mwenyezi Mungu hataki mtu anayejaribu jaribu bwana. Na upo mkasa ambao kuna mtu alikuwa anakwenda kuvua samaki kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, hana mtumbwi, hana chochote, anaingia baharini.
Yeah. Eh?
Akishafika baharini pale anasema bismillahir rahmanir rahim, anatembea juu ya maji, anavua samaki, anarudi na samaki. Alimsikia shekhe anatoa darasa hilo, Kwamba ukisoma bismillahi ukiwa na yakini na imani unaweza kutembea juu ya maji. Yule bwana akawa anafanya hivyo.
Hiyo ni zama hizo au zama hizi?
Ni zama hizo.
Ah, sio hizi.
Aiwa.
Hiyo unaweza kufanya sasa hivi. Wewe una imani?
Ya kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Unaweza ukafanya na ukatembea juu.
Inshallah.
Tuje tukurekodi.
Tujaribu inshallah. Tayeb. Sasa yule bwana yeye alimsikia shekhe anafundisha wanafunzi wake. Tena yeye alikuwa ni mtu wa nje tu. Kasikia shekhe anafundisha wanafunzi ya kwamba ukisema bismillah unaweza ukapita juu ya maji.
Okay.
Basi yeye akafanya vile na kweli akaweza kuwa anatembea juu ya maji, akaenda anavua, akawa analeta kitoweo sasa kwa shekhe.
Okay.
Siku ya kwanza shekhe kakuta nyumbani kwake kuna kitoweo. Akauliza, hii imetoka wapi? Sema na kuna mtu mmoja anasema ni mwanafunzi wako. Kwa kuwa yeye anasema ni mwanafunzi wako akuletea hii. Ah, ni nani huyo? Mimi mbona simjui? Yuko hivi, yuko hivi. Akawa hajamjua. Amekaa siku ya pili ya tatu, yule bwana kaleta tena. Akasema, hapana. Hebu kwanza nisubiri nione huyu mtu ni nani.
Aha.
Baada ya masiku kadhaa yule bwana kaleta, kamkuta na shekhe pale. Shekhe bana, mimi nimekuja na mzigo wangu huu. Nimeleta kwa sababu wewe ndio ulinisababisha mimi kupata kipaji hiki. Huwa nakwenda nasema bismillah na basi natembea juu ya maji na kwenda navua samaki na ninapata kitoweo, alhamdulillah riziki inapatikana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona bora na wewe nikuletee kwa sababu umenifanyia wema wa hali ya juu kunifundisha kitu hiki. Sawa. Shekhe sasa ndo anashtuka. Ah, kumbe ile bismillah ukisema ni kweli. Unaona kazi hiyo?
Naye hakuamini.
Yeye anafundisha lakini mwenyewe imani yake ni dhaifu.
Okay.
Basi siku moja akaona basi ikiwa huyu bwana anaweza kufanya hivi, ngoja na mimi nende. Akaenda pale baharini. Kila akisema bismillahirrahmanirrahim, akiingiza mguu amezama.
Ehe.
Anarudia tena bismillahirrahmanirrahim, akiingiza mguu amezama. Akaona ngoja siku moja nimvizie. Shekhe kaenda, kafika baharini, akakaa mahala, akamuona kweli yule kijana anakuja. Kajia akafika mpaka pale, kijana akasema bismillahirrahmanirrahim, akakanyaga bahari ta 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 ta, kapita kaenda zake mpaka mbali kabisa kule, kavua samaki akarudi.
Okay.
Shekhe anaona kwa yale matendo. Baada ya pale shekhe anamwambia yule kijana, bana, hii bismillah ndio ile ile nilofundisha mimi au wewe una nyingine? Sasa ile ile ulofundisha wewe. Sasa mimi mbona hivi? Mwambia wewe imani yako dhaifu.
Okay.
Sawa wewe shekhe, lakini imani yako dhaifu.
Ni dhaifu. Unafundisha tu maandiko, lakini wewe kwenye kuamini unaamini nusu nusu.
Naam. Imani huna. Sahihi kabisa. Sasa kwa mazingira kama haya, Qur'ani ukiifanya kwa imani iliyothabiti, wallahi matukio ambayo unayoyataka katika kheri yanakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa huyo shehe hapo na huyo kijana angesema labda amvizie kijana sasa ashasoma nani yake hiyo, anataka apite juu ya maji, akamwambia niko nyuma yako bana, ukiweka ukipiga hatua ukitoa mimi naweka mguu wangu, na yeye aweke hiyo, ingewezekana kwenda naye?
Naam. Isingewezekana kwa sababu kuna usemi unaosema kullu ta'irin yatiru bijanahaihi, kila ndege huruka kwa mabawa yake mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mtu asisafirie imani ya mtu mwingine ndio akasafiria yeye. Lazima wewe mwenyewe kwanza uwe na imani iliyothabiti katika hali za namna hiyo.
Au labda angekaa mabegani kwake sasa awe juu.
Labda hivyo huenda angembeba.
Sawa. So, hapo kabla tujaingia hapo na swali moja hivi.
Tayib. Sahih.
Dua hizi zipo katika lugha ya Kiarabu.
Sahih.
Kuna mtu ni Muislamu, amezaliwa kwenye Uislamu.
Sahih.
Wako watu aina wanatofautiana.
Sahih.
Kuna mwingine amezaliwa katika familia ya Kiislamu, baba mama Muislamu, lakini nyumba haikuwa na ibada.
Sahih.
Hawakuwa watu wa kufanya ibada. Na hiyo pande zote mpaka kwa Wakristo pia. Lakini sababu niko na wewe hapa, wewe ni Muislamu, kwa tunazungumza kuhusiana na Uislamu.
Sahih. Sahih.
Mtu huyu ambaye amekuwa katika mazingira hayo ambayo hajui nini lugha, hajui ni Qur'an, hajasoma nini, lakini anajua Kiswahili na ana maswali mawili.
Ndio.
Cha kwanza,
Ndio.
kama Mungu ametuumba sisi wote akitambua tupo katika lugha, ametuumba tu, ametufanya tumezaliwa katika mazingira tofauti, nchi tofauti, ambao tuna lugha tofauti, lakini yeye akateua tu lugha moja ya Kiarabu ambao mimi Makonde Sijasoma Kiarabu, lakini natambua uwepo wa Mungu, sasa natamani kuomba.
Sahih, ndio. Naam. Sahih.
Inakuwaje sasa vitu vyote hivi vipo katika lugha moja? Huyu mtu wa namna hii anajiona ni kama mtu fulani ambaye yani inakuwa, tuelezee hapo sasa anakuwaje na akiomba hiyo dua na kwanza kwa nini ipo katika Kiarabu tu?
Sahihi.
Isiwe katika lugha mpaka zingine, lakini Kiswahili isiwe, maka ya Kimakonde tunajua ni ngumu. Na akiomba Kiswahili inakubalika vile vile.
Ndio. Sahihi. Naam, dua kama dua akiomba kwa lugha yoyote inakubalika, kwa sababu dua ni maombi. Unaweza ukasema Mwenyezi Mungu, ninaomba unijalie unipe riziki, Mola wangu nijalie unipe riziki. Ni kwa lugha ya Kiswahili tu dua inakubalika. Lakini ni vizuri sana familia zetu ziwe ni familia ambazo zinaifahamu na kuijua dini. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani ni sawasawa na kaburi. Yani nyumba ambayo pia ndani yake hapafanywi ibada, basi nyumba hiyo ni sawasawa na giza tu. Kwa hiyo jambo la msingi inatakiwa watu wafanye ibada sana, yani kuwe na majumbani kwetu kuwe na ibada za aina mbalimbali ambazo sheria inazikubali.
Kuna mtu hapa anaweza akasema, sasa nani zenyewe zipo kwenye Kiarabu, Kiarabu ni lugha ngumu sana mpaka nianze kusoma kweli. Hiyo inakoje kwaje hii? Yaani, kwa nini kusiwepo na Qur'ani ambazo ziko tafsiriwa Kiswahili na pengine hivyo?
Qur'ani ni kisomo ambacho ili mtu apate kusali lazima asome Qur'ani. Na ndio maana katika Uislamu miongoni mwa amri ya kwanza kumshukia Bwana Mtume Muhammad ilikuwa iqra, soma. Bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo kusoma sio khiari katika Uislamu. Tena sio Qur'ani tu. Kusoma ilmu yoyote katika ilmu ambazo zinakubalika kisheria ni faradhi. Ukisikia faradhi manake ni lazima.
Okay. Okay.
Ni kama jinsi unavyoona kuswali. Kwa hiyo kusoma ni lazima. Mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Anasema kutafuta ilmu ni lazima kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Kusoma ni lazima. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu asikae akaridhika kwamba mimi sijui basi nikaendelea kuwa sijui.
Ni.
Mmoja ana maneno anasema hivi, la taqul adri fahunaka man yasaluka hatta taqula la adri wala taqul la adri hunaka man yuallimuka hatta taqula adri. Usiseme hivi sijui, kwa sababu wapo watu wanaweza wakakufundisha mpaka ukajua. Na wala usiseme mimi najua mimi, kwa sababu kuna watu wanajua kuuliza, watakuuliza maswali mpaka itafikia wakati wasema kwa kweli mimi sijui. Kwa hiyo yani uwe baina baina tu, kati kwa kati. Na wala usiseme pia watu wenye ilmu hakuna. Mmoja anasema la taqul dhahaba arbabuha kullu man sara ila darbihi wasal. Usiseme kwamba wenye vipaji, wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye ilmu hawapo sasa hivi wamekwisha. Kullu man sara ila darbi, yoyote anayepita katika nyendo zile walizopita wale wenye ilmu, wasala, naye atafika kwenye ilmu. Ndio inavyokuwa siku zote. Kwa hiyo cha msingi ni kujitoa katika kujisomea, yani kujifundisha, kusoma. Masahaba wa Bwana Mtume wamesoma wakiwa na umri mkubwa.
Haya, swali hapo.
Naam.
Ni lazima asome katika lugha ya Kiarabu tu?
Ni lazima wasome katika lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha asili ambayo iliyoteremkia Qur'ani, na ndio lugha asili ya peponi, na ndio lugha hata katika Biblia. Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu atarejesha lugha moja ambayo kwa lugha hiyo watamwabudia Mungu watu wote. Sasa ni lugha gani? Waislamu ukienda China sala inaswaliwa vile vile kwa lugha ya Kiarabu. Hauwezi kukuta China anasoma Suratul Fatiha kwa Kichina. Ataisoma kwa Kichina ikiwa kama ameshamaliza ibada, yupo anataka kutoa ufafanuzi fulani basi. Lakini sio pale kwenye ibada bismillahirrahmanirrahim alafu kaona anasoma kwa Kiswahili, namshukuru Mwenyezi Mungu Mola viumbe wote. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hii sio Qur'ani, hii ni tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kaibuka mtu hapo, Qur'an ipo kwenye lugha hii bana, kwa hiyo Waarabu ndio wamependelewa sana, kama vipi basi wasome wenyewe. Yaani unajua nazungumza kwa sababu tunatofautiana uelewa.
Huyo
Na wako watu, kuna mtu leo hasomi Kiarabu sababu anaona mbona mimi Mswahili?
sahihi. Ni kweli.
Kwa nini Mungu kusiwepo na mfumo ambao mpaka mimi ambaye sio lazima niwe Mwarabu nikajua hii lugha kwa urahisi? Kwa nini Waarabu? Waarabu ndio wamependelewa sana, inakuwaje?
Iko hivi, manabii karibu wote wametokea Mashariki ya Kati. Karibu wote wametokea Mashariki ya Kati.
Mashariki ya Kati unazungumzia wapi kwa mtu asiyejua?
Aiwa, na izungumzia katika bara Arab, nchi za Kiarabu ndizo ambazo tunazizungumzia. Karibu wote wametoka huko, na ni kwa sababu Waarabu na Wayahudi ni katika watu ambao ni watukutu duniani kuliko watu hao hakuna.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana manabii wengi sana wakatoka kule katika hali za namna hiyo, kwa sababu wao ni watu ambao wagumu sana katika kuelewa.
Okay.
Lakini huku Afrika ni rahisi sana kuelewa, haswa kama tungekuwa na manabii Waswahili, haswa tunaongelea upande wetu sisi hatuna yani tungekuwa na manabii Waswahili, sidhani kama kuna mtu angebakia katika njia ambayo sio kuwa sahihi katika mazingira kama haya, kwa sababu sisi ni wepesi wa kuelewa, lakini wenzetu ni wagumu wa kuelewa katika mazingira.
Okay. Okay.
Ndio maana ikashuka sana kwao katika hali hiyo, kwa lugha zao na kadhalika. Vile vile kushuka kwa lugha ya Kiarabu ni kuonyesha muujiza mkubwa, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha iliyojitosheleza, yani imejitosheleza kabisa. Tunaona lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili huwezi kuifasiri katika lugha ya Kiarabu. Yapo maneno ambayo ukiyasema kwa lugha ya Kiarabu, yani ili uyatafsiri kwa lugha ya Kiswahili unakosa maneno yake ya kuyasemea, kwa sababu Kiswahili ni lugha ndogo, Kiarabu ni lugha tajiri katika hali za namna hiyo.
Okay.
Lakini ili iwe ni muujiza, uwe ni muujiza kwa sababu hii, wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kulikuwa na watu mafaswaha sana wa lugha ya Kiarabu.
Yeah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaileta Qur'ani ikiwa afsahu zaidi ya ufasaha katika lugha ya Kiarabu.
Okay.
Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa analeta miujiza kutokana na aina ya watu. Mfano wakati wa Nabii Isa kulikuwa kuna watu wataalamu wa kutibia watu. Ndio maana akaletwa Nabii Isa katika yale maradhi ambayo wao walishindwa kuyatibia, Nabii Isa katibu.
Okay.
Umeona? Kwa kuonyesha nini? Kwamba Mwenyezi Mungu analeta muujiza unaokwenda sambamba na watu wenyewe. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu mabingwa na fasaha sana wa lugha ya Kiarabu. Ndio Mwenyezi Mungu akawaletea Qur'ani ikiwa ni fasaha zaidi, wenyewe wakawa nakaa wanashangaa. Kwa mfano alitokea mtu mmoja anaitwa Musailima Kadhab au Musailama Kadhab.
Okay.
Musailama huyu wakati Mtume Muhammad yupo na yeye pia Musailama alidai kwamba na yeye ni mtume, kwamba huyu Muhammad katumwa huku Maka na Madina, basi na mimi niko Shamu hapa na mimi ni mtume.
Yeah.
Lakini sasa huyu Musailama alikuwa na mwandishi wake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwandishi wake Abdullah ibn Rawah. Yeye mtume akiletewa wahai kwa maana ufunuo, yeye ndo anaandika pamoja na baadhi ya masahaba.
Okay.
Sasa huyo bwana naye alikuwa na waandishi wake. Siku moja anakuja yule bwana, anakuja kumuuliza Mtume Muhammad. Anamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, mtume mwenzangu wewe, naomba uniambie Mungu wako kakushushia nini? Akasema Mwenyezi Mungu amenishushia sura, Suratul Fil. Inasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, hivi haukuona Mola wako namna alivyowafanya wale watu wa tembo? Kuna watu walikwenda, anaitwa Abraha, akiwa na jeshi lake alikwenda pale Maka katika Al-Kaaba ili kwenda kuivunja akiwa na tembo mkubwa, ndo akaitwa ashabul fil, watu wa tembo.
Okay.
Kwa alipofika pale yule bwana akawa anataka kuivunja Al-Kaaba. Sasa yule bwana anamuuliza Mtume, Mtume anasema hivi hakuona alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hakufanya vitimbwi vyao kuwa ni vyenye kupotea? Wa arsala alaihim tayran ababil, aliwatumia juu yao ndege. Ndege hao wakiwa wamebeba mawe, mawe hayo yaliyotoka katika moto.
Tarmihim, wakiwatupia lile jeshi la Abraha pamoja na tembo wao, min sijil, iliyotokana na udongo uliotoka katika moto mkali wa Jahannam. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya kama majani yaliyoliwaliwa. Huyu bwana Musailama aliposikia Mtume amesoma hivi, akaona maneno fasaha sana, maneno mazuri, maneno yanaeleweka. Akasema na mimi Mungu jana akanishushia wahai. Wahai gani? Sikiliza sasa hapa. Akasema wahai wangu alionishushia akanishushia mimi, anasema hivi: alwabru malwabru wa ma adraka malwabru. Anasema alfil malfil wa ma adraka malfil lahu unqu tawil. Sasa yeye alichokifanya, ameangalia hii Qur'ani akaona kuna vitu vinavyoitwa saj'i.
Yeah.
Saj'i ni vina. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, imeishia na l. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil.
Lil.
Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Akaona hizi li li li, akajua saj'i vina hivi.
Yeah.
Na yeye sasa akaona atengeneze vina vyake, akasema alfil malfil wa ma adraka malfil lahu unuqu tawil. Akasema tembo. Nini tembo? Nini kitachokujuza kama nini tembo? Ana shingo ndefu.
Okay.
Tembo huyo ana shingo ni sahihi.
Ndefu. Tembo hana shingo ndefu.
Sasa yeye alisema hivyo.
Okay.
Yule mwandishi wake akamwambia pale pale Musailama, hebu sikiliza haya maneno ya Muhammad. Maneno ya Muhammad yana ladha. Haya kwetu haya tunayosema kwamba yametoka kwa Mungu yanakosa mwelekeo.
Yeah. Okay.
Kweli mimi mwandishi wako, lakini kwa staili hii kusema tutapata watu,
Yeah.
hapana, hebu badilisha bwana.
Okay.
Kwa hii hatuwezi kupata watu katika mazingira kama haya.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye Mswahili fulani ambaye hajui Qur'an, hajaisoma Qur'an, huyu hatambuliki kwa Mungu siku akifa.
Naam.
Ngoja, amekwenda na maji, amepotea kwa sababu kwa tafsiri ambayo umetupa hapo kwamba Muhammad anasema kwamba kuisoma Qur'an ni lazima, ni fadhila, sijui nini, faradhi, ni lazima.
Sahihi. Ni faradhi.
Kwa kama ni sheria yani kifupi.
Lazima, naam.
Kwa kama wewe ni Muislamu manake lazima ufanye hivyo.
Sahihi, ndio. Sahihi.
Usipofanya manake wewe unakuwa hautambuliki kisawasawa na Uislamu. Yaani kwenda nao ile 100%.
Hapana. Unatambulika na unaweza ukaenda nao kwa 100%, isipokuwa kupotoshwa inakuwa rahisi zaidi.
Okay.
Yani ukiwa hauna ilmu, kupotoshwa ni rahisi sana kuliko ukiwa na ilmu.
Tuzungumzie mtu huyu katika siku ya mwisho ambaye hajasoma Qur'an, ni Muislamu.
Sahihi.
Anakuwaje? Anakwenda peponi, anakutana na wale wanawake 7,000 ngapi?
Sahihi kabisa.
Anawapata wa hivyo au inakuwaje?
Ikiwa atafanya mambo mema, kwa sababu Qur'ani inatuambia innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao waliomuamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mazuri, matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, hawa watapewa pepo ya tena pepo yenyewe ya daraja ya hali ya juu. Hii ni Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo. Kwa hiyo hata mtu kama hakuisoma Qur'ani lakini akafanya matendo mazuri, basi Mwenyezi Mungu atamlipa pepo kwa sababu amefanya juhudi katika kufanya matendo mazuri. Isipokuwa kusoma ni vizuri zaidi kwa sababu hautadanganywa na hautarubuniwa katika hali za aina kadha, kwa sababu lau kama hujasoma ni rahisi sana mtu kukuingizia mambo ambayo hayamo na wewe ukaona ndiyo kweli ipo katika hali ya namna hiyo, kwa sababu tu hujui, hujasoma katika mazingira kama haya.
Yeah.
Mfano mdogo ambao mimi nataka niutoe ni huu mfano wa hii aya imekuwa ikisomwa sana na ndugu yangu Bwana Meshaki, aya hii ya Suratul Baqara, sura ya aya 102.
Yeah.
Aya hii inasema, kwa hiyo kama mtu hakusoma na hakukaa vizuri, anaweza kuhisi kinachosemwa ni sahihi na huyu bwana, lakini kumbe hakina usahihi.
Okay.
Usahihi ni huu ambao tunaotoa hapa.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u ma tatilu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Bwana Meshaki aya huwa asomi yote, na huwa asomi yote kwa maana anajua akisoma yote majibu ya yale anayoyasema itaanza hii aya yenyewe kumkataa na kumpinga katika mazingira kama haya.
Okay. Aha. Tutafsirie.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u ma tatilu shayatinu ala mulki Suleiman, na Mayahudi wamefata yale ambayo yaliokuwa yakifatwa na mashaitani katika ufalme wa Nabii Suleiman bin Daud.
Okay.
Mashetani ndio Mayahudi wakafata yale ambayo yaliokuwa yakifatwa na mashetani katika ufalme wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Wama kafara Sulaimanu, na wala hakukufuru Nabii Suleimani ibn Daudi alayhi salatu wasalam. Maana yake hakufanya uchawi Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Walakinna shayatina, lakini mashetani ndio ambao kafaru, waliokufuru, wakamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali ni moja, walikufuru kwa sababu gani? Yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu walikuwa wanafundisha watu kuwaroga watu, wanafundisha watu uchawi, kuwadhuru watu. Tendo hili la kufundisha kudhuru watu, kuwafanyia uchawi watu ni ukafiri, ni kukufuru neema za Mungu. Sisi tunakwenda sawa sawa.
Aha.
Wama unzila ala almalakaini, na yale ambayo yalioteremshwa kwa malaika wawili, bibabila, katika mji wa Babil, kwa maana Iraqi hiyo, ambao malaika hao ni Haruta wa Marut.
Okay.
Sawa. Wama yuallimani min ahadin, hawa malaika wawili walikuwa hawamfundishi mtu yoyote. Ukienda kwa bana, mimi nimekuja nataka kujifunza, walikuwa hawamfundishi mtu yoyote, hata yaqula, mpaka waseme hivi, innama nahnu fitnatun, sisi malaika, jua ni mtihani tumeletwa na Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Yoyote.
Unaelewa vizuri hapo?
Okay.
Anasema sisi malaika ni mtihani kwenu nyinyi wanadamu, tumeletwa kwa ajili ya mtihani kwenu. Hawaanzi kukufundisha tu, wanaanza kukupa tahadhari. Baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, fala takfuru, wanasema msije mkakufuru, yani msitake kujifunza haya, sisi tumeletwa kwenu kama mtihani.
Okay.
Sawa. Sasa watu wakawa wanafanyaje? Fayataallamuna minhuma, wakaanza kujifunza kutoka kwa hao malaika wawili mambo ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, ambayo yanaweza kumtenganisha au kumgombanisha baina ya mtu na mke wake. Yani mtu na mke wake wakagombana, wakatofautiana, kila mmoja kimpango, wakaachana kwa sababu ya nini? Ya matendo ambayo watu wamejifunza kwa wale malaika. Ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, watu wanaachana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo watu wakaanza kujifunza katika hali za namna hiyo. Na hapa sio lazima tuiwe uchawi, hata maneno pia. Kama kuna mtu ana uwezo wa kwenda kukaa kwa huyu na kwa huyu akawagombanisha watu wakagombana wakavurugana, hii pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, kwa sababu ni ulimi unaoonyesha kwamba ni zaidi hata ya uchawi katika mazingira kama haya. Sasa yule bwana ndo aliandika hivyo vitu, Akasema hivi vitu vinafanywa hivi na hivi na mwishoni anatoa anaeleza. Ukiona hivi jua basi pale mtu kafanya 1 2 3 4, ili watu wasije wakadanganywa ikaonekana kwa hiyo ni miujiza. Ndio maana kitabu kikaitwa Sihru Haruta wa Maruta.
Okay.
Maana yake al-alabu sihria ni michezo ya ubabaishaji au michezo ya mazingaombwe katika hali za namna hiyo.
Kimeandikwa Kiarabu, katika lugha ya Kiarabu.
Kimeandikwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu mwandishi alikuwa ni Mwarabu na anataka kuwatanabaisha watu kwamba jamani, ukiona kadha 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 unatapeliwa, hamna muujiza hapo, huo ni mchezo tu wa kawaida. Kwa mfano nikasema pia zipo kuna vitu vinavyoitwa potassium. Na siku nyingine pia tukipata fursa ya kufanya kipindi, ukija hapa utazikuta hizo potassium, alafu nitakuonyesha namna zinavyofanyika.
Sawa sawa.
Potassium zile, ukichukua potassium ukiiweka hapa, ukachukua na glycerin, mafuta yale glycerin ambayo mara nyingi sana hupenda sana kuwapaka watoto, ukichanganya katika ile potassium inatengeneza carbon.
Yeah.
Ikitengeneza carbon inatengeneza joto kali. Ikishatengeneza joto kali, unaona ile potassium inalipuka, inawaka moto.
Okay.
Kama mtu hafahamu, mimi naweza nikaiweka katika chupa hii kidogo sana, wewe usiione potassium.
Yeah.
Alafu nikachukua nikakwambia wana glycerin ile nishaiandaa, nikakwambia haya ni maji ya uzima. Na ukitaka kuyajua kama ni maji ya uzima, ngoja uone action itakayofanya. Nikayamimina humu katika chupa. Kwa kuwa ile potassium wewe hukuioni, yale ile glycerin ikienda ikifika ikigusana tu na ile potassium, utaona potassium tayari inaanza kutengeneza moto, alafu inavimba hii chupa, inajaa moshi na moto unawaka.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi wewe kuamini kweli haya ni maji ya uzima. Lakini kumbe ni nini? Ni glycerin inakwenda kukutana na nini?
Na.
Na potassium.
Yeah.
Kwa hiyo yule bwana alichofanya kaandika mambo hayo katika hali ya namna hiyo kwa lengo la kuwazindua watu. Ukiona vitu vya namna hii jua kabisa unaibiwa. Kwa sababu kaeleza kafanya hivyo, alafu akaelezea sasa 1 2 3, huyo akafanya hivi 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 hivi. Sihru Haruta wa Maruta ndio kinaeleza hivyo. Sio uchawi eti kwamba mtu anaroga anarogwa anakufa, sio kweli katika kitabu hicho.
Lakini Bwana Meshaki yeye anasema miongoni mwa vitu alivyovifanya aliua watu, ambako huko alikuwa anafanya uganga wa nini, wa kisomo, wa nini unaitwa wa kitabu, ambako kwenye kitabu ndo pamoja na hivi vitabu.
Naam. Sahihi. Wa kitabu. Ndio.
Lakini kwa sababu yeye ametueleza pale ni kweli alifanya hivyo, na alifanya kupitia sura ambazo kazisoma wapi? Kwenye hivi vitabu katika Qur'an, na hivyo vitabu ambavyo alivionyesha, ambavyo alisema alikiri vitabu vingine havipo kwenye Qur'an, lakini kuna baadhi ya sura zimetoka kwenye Qur'an zimewekwa katika hivyo vitabu.
Katika Qur'an.
Moja kati ya sura ambayo alikuwa anaitumia kuharibia watu, kurogea watu, na kweli walikuwa wanaharibika kwa maelezo yake yeye, ni surati Yasin.
Mimi nacheka sana kwa kusikia hivyo.
Yeah.
Mimi nasema ndugu yangu Meshaki ni muongo. Kwa sababu suratu Yasini haijaripotiwa mahala popote kwa mujibu wa Qur'ani wala wa Sunna ya kwamba ina uwezo wa kumroga mtu. Wakati suratu Yasini ni sura ya kumnusuru mtu aliyofanyiwa madhara, sio ya kumrogea mtu. Ndio maana mimi nilikuonyesha mwanzoni hiki kitabu. Hiki kitabu nilikuwa na maana sana. Kitabu hiki, na nikakwambia mwanzoni maneno haya, nikasema hivi kwamba kuna tofauti baina ya kitabu cha Mungu na tafsiri ya kitabu cha Mungu. Lengo langu lilikuwa ni hili. Biblia imetafsiriwa kwa Kiswahili kwa kwetu hapa Tanzania, hii ambayo tunatumia sisi hapa Tanzania, imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kutoka katika lugha alizokuwa anatumia Bwana Yesu, zikiwa ni lugha za Kiibrani.
Yeah.
Kwa hiyo sio Yasini tu hiyo anayosema yeye kwamba amerogea watu. Yapo maneno ya Biblia pia amerogea watu kama kwa staili hiyo anayosema yeye. Kwa hali, kwa lugha ya Kiibrani, kwa lugha ya Kiibrania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamwita Ali Shaddai, manake Mwenyezi Mungu mwenye enzi.
Okay.
Mwenyezi Mungu mwenye enzi ni Ali Shaddai kwa lugha ya Kiibrani.
Sawa.
Ali Shaddai hii hapa uone sasa. Ndio maana nasema huyu bwana anachanganya changanya mambo. Ukisema Ali Shaddai, Maana yake unasema Mwenyezi Mungu mwenye enzi kwa lugha ya Kiibrani. Ali Shadaya, kwa mujibu wa waandishi namna walivyoandika, ukitaka kutoa ujauzito, mimba iweze kuporomoka iondoke, hili jina ambalo limo ndani ya Biblia, hasa Biblia ya Kiibrani. Hii ya Kiswahili ni tafsiri tu iliyotokana na Biblia ya Kiibrania. Sawa? Ukiyachukua maneno yale Ali Shedaya, unatoa ujauzito.
Yeah. Biblia Kiebrania.
Naam, kwa sababu hii tunayoiona ni tafsiri. Ndio maana nikasema tafsiri haiwezi kuwa maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni kitu kingine na tafsiri ya maneno ya Mungu ni kitu kingine. Qur'ani inatuambia kwamba uchawi ni amali ya kikafiri. Kwa hiyo yoyote ukimwona anafanya uchawi, basi bila shaka huyo kaishajitoa katika Uislamu, si Muislamu. Ieleweke vizuri. Kwa hiyo kama ndugu yangu Bwana Meshaki yeye alifanya uchawi, maana yake wakati anafanya uchawi hakuwa Muislamu. Hata kama ataitakidi kwamba yeye ni Muislamu, kwa mujibu wa Qur'ani anayefanya uchawi amekufuru.
Okay.
Sawa?
Aha.
Kwa kuwa amekufuru huyo, maana yake sio Muislamu. Asiseme sasa yeye kwamba amefanya akiwa Muislamu. Hapana, wakati unafanya hayo mambo ambayo kama kafanya kweli, ni sio Uislamu, ni ukafiri.
Yeah.
Lakini mimi naamini kabisa kwa 100% sisi tumesoma Shekhe, tumesoma kitu kinachoitwa yani fani inaitwa balagha.
Yeah. Balagha.
Aiwa. Hii balagha ndani yake kuna kanuni moja inaitwa adrubul khabari, miundo ya habari.
Okay.
Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Miundo ya habari. Sasa sisi tulosoma balagha, mtu akianza kuleta habari yoyote yenye uongo ndani yake, wallahi akianza tu kuanza kuizungumza tayari wewe ushajua kabisa kwamba huyu bana anakwenda kudondokea pale pale pale, kwa sababu unakuwa unajua kabisa muundo wa habari ikija hivi inakuwa na uongo kwa kiasi fulani, inakuwa na ukweli kwa kiasi fulani. Mimi nakuhakikishia historia ya Meshaki ni historia ya kutengeneza, sio historia ya kweli. Nakuhakikishia hivyo, kwa sababu ana mambo mengi sana ambayo alikuwa anayasema Kigoma hayapo.
Okay.
Kwa mfano, ipo klipu yake alikuwa anasema alikuwa anaua watu katika sehemu inaitwa Kibirizi, kuna jiwe linaitwa Nondwa. Kitu hicho hakipo. Akasema amejifunza pia uchawi kwa mtu mmoja anaitwa Jumapili. Huyo Jumapili ana jina, anasema jina maarufu linaitwa, nimelisahau kidogo jina lake. Alisema ana jina maarufu. Sisi tumekwenda maeneo hayo kumuuliza mtu huyo, hawamjui kabisa mtu wa namna hiyo hapo mahala.
Okay.
Kwa hiyo hii historia anayoleta na Meshaki ni mtu aliyokaa akatengeneza script kabisa, nakwambia. Mimi mwenyewe naweza nikatengeneza script na ukibisha.
Sasa ngoja kwanza tuelewane sasa kwanza hapa.
Twende.
Kitu kimoja.
Sahihi.
Kusema ametengeneza hiyo script kwa maana ya ametengeneza story ni kwa sababu ya vile unavyoona wewe, mawazo yako, utaalamu wako katika nani ulivyosoma ile, au ni kwa sababu amejaribu kushambulia Uislamu sasa na wewe labda unamwataki katika namna hiyo.
Sahihi. Story. Sahihi. La, la, la. Na mimi naamini Meshaki anajua kabisa anachokifanya si kweli. Anajua. Iko hivi. Nimesema kwamba kuna vitu vinaitwa adhurubul khabar, miundo ya habari.
Okay.
Muundo wa habari jinsi ulivyo, ikiwa habari ni ya kweli, huwa inakwenda kwa 100% katika engo zinazoonyesha ukweli. Sisi kuna kitu kiko hivi, tunasema hivi, kuna habari na insha. Al-khabar in kana al-khabaru mutabiqan lilwaqi'i kana qailuhu sadiqan wa in kana ghaira mutabiqin lahu kana kadhiban. Kanuni hiyo inasema ikiwa habari zinaendana na matukio, msemi atakuwa kasema kweli, na ikiwa habari ukizitazama na matukio yanayosemwa vinapingana, msemi kaongopa. Tunakwenda vizuri?
Aha.
Haya, ikiwa katika hali ya namna hii, kwa kuwa huyu bwana amewahi kusema, kwa sababu na historia yake sisi tukaifuatilia, akaja akasema kwamba kuna habari za afriti minal jini, kwamba huyu shetani yeye alikuwa anachukua midoli, yeye Meshaki anapasua, Akishapasua inakuwa imeandikwa Ayatul Kursi.
Aha.
Ayatul Kursi kwa kauli ya Mtume Muhammadi ni aya ya kufukuza mashetani. Yeye akasema ile Ayatul Kursi ndiyo chakula cha. Unaona habari zinapopingana, in kana alkhabaru mutabiqan lilwaqi kana qailuhu kadhiban, ikiwa habari zinakwenda tofauti na matukio msemi kaongopa. Mtume aloshushiwa Qur'an anatuambia hii inafukuza. Yeye ambaye hatujui hata usahihi wa masomo yake anasema inaita.
Kama aliwahi kufanya.
Hajawahi kufanya, ni skripti. Mimi nakwambia hajawahi kufanya, ni skripti.
Okay.
Kwa sababu ya adhrubul khabar, miundo ya habari ambayo sisi tunaijua katika mazingira kama haya.
Sawa, na hapo ni kwamba hiyo sura ya kursi nini?
Ayatul Kursi.
Hiyo. Ni kwamba tafsiri yake ni hiyo au wewe pamoja na baadhi ya watu wengine Waislamu hawajui kwamba kumbe ile sura ina pande mbili.
Tofauti kabisa.
Ni hivyo, kumbe inatumikaga na vingine.
Sio kweli.
Sio hivyo.
Sio hivyo kabisa. Ndio maana nakwambia sahihi.
Ngoja kwanza. Sisimamii kwamba nasema kwamba kweli iko vile. Yaani natafuta yani tunataka tujue kwa sababu ile kaja akatuambia vitu ambavyo alivipita alivyovifanya, sisi hatukuwepo. Hata wewe pia unachokisema hapa pia ukuwepo pia kati kama alipitia, ila tu kwa utaalamu wako, namna ulivyosoma masomo, uwezo wako wa kufikiria vitu na kupambanua vitu, unasema hii imetengenezwa.
Ndio maana nikasema kuna adhrubul khabar, miundo ya habari. Na pale aliposema anapasua mdoli. Sikiliza hapa naomba twende vizuri. Akasema anamtumia afritu minal jini. Afritu minal jini kwenda kufanyaje? Kuua mtoto hospitali. Ndio maneno alikuwa anayasema haya.
Okay.
Sasa haya maneno kusema alipasua akachukua nani Ayatul Kursi, akaandika kwa zafarani, akafuta na maji marashi. Ndio alivyokuwa anasema. Mimi nimesikiza ile clip yake. Kisha baada ya hapo akapasua mdoli, anaweka ile nani, alafu kuna maneno anasema mdoli unajishona wenyewe. Haya ni maneno anayosema. Hivi kweli katika hali za namna hii mtu kabisa mwenye akili timamu unaweza ukadanganywa kwa mchezo huu, na wewe kabisa ukaona kabisa kwamba huyu mtu ni sahihi kabisa alichokuwa anakifanya katika mazingira kama haya. Kweli. Baada ya hapo sasa
Kwa mazingira ya, kwa sababu alisema yeye kinachofanya pale si mdoli kujifunga nini ni jini.
ni yule jini sahihi.
Na kwa mazingira ambayo ulitupa fafanuzi ya jini kwamba una uwezo mkubwa wa kufanya kila kitu, mtu ambaye anasikiliza atasema jini kweli anaweza likafanya hivyo.
Sasa sikiliza. Swala liko hivi. Aliposema hivyo kwamba inajifunga katika mazingira hayo, alafu huyo jini mwenyewe anambeba ni afriti. Sikiliza, afriti mwenyewe akishambeba anaweka katika mdoli, alafu anambeba anaweka katika begi. Jiulize swali hilo. Akishaweka katika begi anaondoka na mdoli anakwenda nao hospitali. Kambeba nani? Jini katika begi lake. Hivi unanielewa vizuri hapo? Kambeba jini kwenye begi. Jini ambaye tukimsoma katika zama za Suleiman bin Daudi, katika majini ambao ni mabingwa wa kupenya penya na kwenda kuchukua vitu ni huyo afriti ambaye yeye aliyomtaja hapo. Kiasi ambacho kama yeye angekuwa ni mkweli basi yule afriti angekwenda pale moja kwa moja kwenda kuchukua mtoto na kumletea yeye pale. Sio yeye kumbeba afriti katika begi lake alafu kuondoka naye kwenda naye hospitali. Eti akishafika pale hospitali ima aache mwili ndani. Kwanza ukiacha mwili alafu ukatoka roho tupu, maana yake mwili tayari hauna roho. Ushakufa, maana yake ni mfu. Ndio maana nasema ukiwa unatengeneza uongo lazima uangalie mbele kwamba huu uongo mwisho wake utakuwaje. Yaani pakitokea comment ya namna hii inakuwaje? Lazima utengeneze, yani uangalie kitu cha namna hiyo. Huyu bwana anasema anaondoka kwa namna mbili. Namna ya kwanza ataacha mwili ndani au anaweza kuondoka na mwili wake. Ukisikia neno kuacha mwili maana yake nini? Ni kufa. Ndio maana yake. Kwa hiyo anatuambia Meshaki kwa lugha hiyo ni sawa atuambie kwamba Meshaki huwa anakufa na kufufuka mara kwa mara. Ndio kwa lugha hiyo. Kama anaacha mwili alafu inatoka roho tupu, baadaye roho inarudi tena katika mwili, Meshaki anaamka. Ah, jamani, hapana. Hapana.
Lakini haya.
Adhurubul khabar, miundo ya habari inatuonyesha wazi kabisa hii ni skripti. Na mimi nikitaka kuonyesha hicho kitu, nitakuonyesha kitu kimoja.
Sawa, lakini hapo niweke nani hapo kidogo, utaniambia hiyo.
Mimi sahihi.
Kwa sababu kuna mtu atauliza hapa, lakini Meshaki alikuwa na kofia mbili, anajificha kwenye vitu viwili. Alikuwa anafanya huo uganga, lakini ni mchawi. Tunajua ufalme wa giza ni mpana. Mtu anaweza kujigeuza kitu chochote, akafanya jambo lolote. Kama Kwa maelezo ya Meshaki pamoja na aina ya watu wengi ambao washawahi kupita hapa, ambao walikuwa wapo katika falme za giza kama hizo, wakawa wachawi nini na vitu vingine kama hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hapa katika hiki ambacho umekitolea maoni ni kuna mtu anaweza akaweka hiyo comment yake kwamba ufalme wa giza ni mpana, kwamba mtu unaweza ukafanya jambo lolote lile. Haya wewe unayajua au huyajui kwamba mchawi ana uwezo wa kufanya vitu fulani vikubwa kichawi? Maana pale alikuwa anaenda kichawi pamoja na ni kichawi, hakwenda physical.
Iko hivi, mimi naamini kabisa wachawi yapo mambo wanaweza kufanya na yapo mambo hawawezi kufanya. Kwa mfano, sisi tunaamini kabisa kama uchawi upo, wala hakuna mtu ambaye anayepinga kwamba uchawi hakuna.
Kulingana na maandiko.
Sahihi kabisa. Lakini sio kwamba Qur'ani ndiyo itakuwa nyenzo ya kufanyia huo uchawi, haiwezekani. Kwa sababu Qur'ani ni kitabu kinachoziwia matendo ya kichawi. Vipi leo ndio Qur'ani ndio kitabu kinachofanya uchawi wenyewe? Na ukitaka kulijua hilo, hebu tazama katika zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Wale watu waliofanya uchawi katika zama za Nabii Musa nao walitumia Qur'ani gani? Na wakati huo Mtume Muhammad hajaja, Qur'ani haijashuka. Walikuwa wanatumia Qur'ani gani mpaka wakaroga?
Mimi sijakuwepo, sijui niliwekaje, lakini nafikiri kila kitu kinazama.
Sahihi.
Kwa hiyo inawezekana labda kipindi hiko waliroga kupitia njia gani, na siku hizi wachawi siku hizi wanaroga kupitia njia gani?
Aha, sahihi kabisa. Lakini Nabii Musa alayhi salatu wasalamu, ujue mkasa wake umeripotiwa ndani ya Qur'an na ukaelezwa kitu ambacho walichokuwa wanafanya ndani ya Qur'an.
Okay.
Kwa maana walichokuwa wanafanya ni kitu gani? Wao walichokuwa wanafanya, walikuwa wanachukua kamba, wachawi wa zama za Nabii Musa, au fimbo.
Okay.
Zile kamba wanazifunga mafundo. Baada ya kufunga yale mafundo, wana mambo yao wanafanya pale, mambo yao ya kishirikina, sio mambo yanakwenda sambamba na Qur'an. Qur'an inakanusha ushirikina. Kwa baada ya kufanya majambo yao, zile kamba zao zinapata uhai. Baada ya hapo ikaja katika zama za Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Yesu Kristo. Yesu naye kuna wachawi, Bible imewaeleza akiwemo mtu mmoja anaitwa Bar Yesu, ni mchawi. Sasa je, na huyu mchawi katika wakati wa Yesu naye aliroga kwa kutumia nini? Bible au aliroga kwa kutumia kitu gani? Hii pia imeelezwa hivyo. Kwa hiyo tunachoona sisi ni kwamba kuinasibishia Qur'ani ya kwamba ni nyenzo ya kufanya uchawi ni makosa makubwa sana, lakini kadhalika ni kuisemea uongo Qur'ani. Ni kuisemea uongo Qur'ani. Ndio maana mimi nasema hivi, ikiwa habari zinafungamana na matukio, msemi atakuwa kasema kweli. Ikiwa habari hazifungamani na matukio, msemi atakuwa kaongopa. Katika adhrubul khabar, miundo ya habari, ukitazama script ya Meshak unabaini kabisa ni script ya kutengeneza, kwa sababu matendo hayo katika Uislamu hayakubaliki. Kwa hiyo habari haiendi sambamba na matukio ya Uislamu.
Haya. Kwa hiyo
Naam.
katika nani ya Meshak, katika mazungumzo ambayo aliyazungumza na vitu ambavyo alivisema ni kwamba yeye alihusisha baadhi ya sura katika Qur'an kuzitumia katika ushirikina, uchawi, ambako yeye ndiko alikokuwa huko.
Sahihi.
Hapa sasa ni wewe upo kwenye Uislamu, unaijua Qur'an, unaijua kwa kiwango gani?
Naam. Qur'ani
Unaijua yote, umeimaliza yote?
vizuri sana na naijua Qur'ani vizuri zaidi kuliko anavyoijua Meshaki. Kabisa, naijua vizuri zaidi.
Mantiki yangu ilikuwa ni pengine kuna siri uzijui, labda zipo kwenye Qur'an,
Naam. La, la, la.
labda Meshak labda anajua hizo siri.
Hiki
Maswali haya kuna mtu hapo anajiuliza hapo.
kitabu hiki hapa. Hiki kitabu kinaitwa Khazinatul Asrari Al-Kubra, yani ni khazina ya siri kubwa kubwa zilizo ndani ya Qur'an. Huo uchawi katika hii hazina hatujauona uko wapi. Kitabu hiki kinaitwa Khazinatul Asrari Al-Kubra, yani Sio Qur'an, isipokuwa ni hazina ya siri kubwa zilizo ndani ya Qur'an.
Hicho ni kitabu gani? Kinaitwaje? Ndio Qur'an.
Lakini hayo anayoyasema Meshaki katika hazina hii hayapo. Hayapo. Ndio maana mimi narudia tena kusema adrubul khabar, miundo ya habari inatuonyesha wazi ya kwamba Meshaki katika habari anazozizungumza ametengeneza, si za kweli. Kwa sababu Qur'ani inakanusha hilo. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yoyote yule ambaye anayefanya uchawi basi huyu amejinyima akhera yake. Katika hiyo sura ya pili aya ya 102 ambayo Meshaki anapenda sana kuisoma aya hiyo. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, anakanusha. Vipi Qur'ani hii ambayo inayokanusha uchawi yenyewe ndiyo iwe inafanyiwa uchawi?
Mimi sijanukuu vizuri, lakini alikuwa unaona alivyokuwa anafungua wewe hivi hapo kwenye simu. Naye alikuwa anafungua ananisoma. Kuna maandiko, kuna naye alikuwa anaonyesha kabisa ni Qur'an, anasoma pale Kiarabu.
Sahihi.
Anasoma sura hii ndo hii ilikuwa hivi, naitumia hii, unafanya hiki hivi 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 kama ambavyo ulikuwa unafungua wewe. Sasa ile yeye ilikuwa labda kwa sababu anasema alichokisema yeye hakikuwa sawa. Sasa ina maana labda alikutana tu na lugha fulani nyingine ambayo imeandikwa Kiarabu, ndo kuna hiyo maduda ya kichawi hayo.
Mimi niseme kitu kimoja Sheikh, na nimewahi kusema hapa ya kwamba Meshaki sehemu yoyote ukimwona anasema Kiarabu au anasema hii ni aya au hii ni hadithi, yani inakuwa ni sawasawa na mtu ambaye anayesema ninakwendi nyumbuni kulela. Ukweli ndio nakwambia huko hivyo, lakini ni ngumu sana kwa mtu ambaye asiyejua kuyaelewa haya. Ndio maana mara nyingi kama hata uliwahi kuona baadhi ya mawili matatu niliyoyasema kuhusiana na Meshaki kabla ya hapa, nilikuwa nasema kila akisoma anasema kakosea, haiko hivi, hii haipo kabisa katika Qur'ani. Nilikuwa nasema kwa maana kubwa sana. Isipokuwa sasa mimi nasema hivi, historia ya huyu bwana katika kunasibisha uchawi katika Uislamu ni ya kimakosa. Nitaomba kinifanye
Kimakosa hakutakiwa kusema hivyo au amesema uongo?
Amesema uongo, ndo nakusudia hivyo.
Okay, sawa.
Kimakosa nilikuwa nataka kutengeneza neno la tafsida kidogo kutuliza makali. Kwa hiyo
Anasema hivyo akiwa anajua hajui.
Anajua kabisa kwamba anachofanya ni uongo.
Mbona alikuwa anatutajia na sura pale.
Anajua.
Unajua kuna mtu unamchanganya hapa.
Mimi ninachokisema ni kitu kimoja. Twende katika kuhojiana katika hali ya namna hii, lakini itafika wakati tutakaa meza moja, mimi, wewe na Meshaki. Alafu ndo tutaona ukweli wa haya mambo jinsi yalivyo.
Na okay.
Naam. Kikubwa ambacho mimi ninachotaka kusema, kuna vitu ambavyo vinavyoitwa iktibasi.
Iktibasi.
Iktibasi ni nini? Tadhminu nathri, yani ni kuchukua sehemu fulani ambayo unaweza ukasema hii sehemu ni Qur'ani, lakini kumbe inatumika kwa maana nyingine. Unanielewa hapo?
Lakini imeandikwa kwa Qur'an.
Ehe. Mfano unaweza hata ukakuta hata gazeti likawa limeandikwa idhhab ila Firaun, nenda kwa Firaun, lakini wewe ulichoandika umeandika kwa maana ya lugha au kuandika kwa maana ya aya ya Qur'an. Tunaelewana vizuri?
Tafsiri yake lakini ni moja.
Nenda, tafsiri ni ile ile moja. Nenda kwa Firauni. Yeye amefanya ujeuri, wewe unamwambia mtu idhhab ila Firaun. Mfano kama wewe unanambia mimi kuna mtu anaitwa Firauni yuko sehemu, wewe unanambia mimi idhhab ila Firaun. Je, hiyo ni aya? Unakuwa umeongea aya au unaniamrisha mimi niende kwa huyo mtu?
Ni maelezo hapo.
Ni maelezo tu unanipa mimi niende kwa yule mtu. Lakini pia kukifunua Qur'ani kuna sehemu imeandikwa hivyo, idhhab ila Firauni.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kinachofanyika kuna yani ni zile iktibas. Iktibasi maana yake ni nini? Utakuta yameandikwa maelezo alafu kama yana kipande cha aya. Kwa hiyo katika yale maelezo naona kama ndani yake kuna kipande cha aya, wewe unahisi Qur'ani, kumbe hii ni iktibasi. Ni sawa na mtu kumwambia mtu nenda kwa Firauni, wakati unamwambia mtu nenda kwa huyo Firauni, wakati pia katika Qur'ani kuna neno linasomeka hivyo hivyo idhhab ila Firauni, lakini wakati wewe unasema sio aya, ingawa inafanana na aya iliyo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ni matukio ambayo yapo. Baadhi ya vitabu vipo vimeandikwa hivyo katika iktibasi za hivyo. Kwa maana imeandikwa kabisa kwamba Unakuta imeandikwa maelezo alafu baadaye inakuja kipande cha aya. Vipo vitabu vya namna hiyo, lakini sio kwa havijaandikwa kwa maana ya kuwa hii ni Qur'ani. Si inaeleweka vizuri?
Qur'ani kwa maelezo yako na kwa maelezo yake Qur'ani inapinga uchawi lakini inatambua uchawi, lakini haielezei namna mtu anavyorogwa nini, inaelezea yenyewe.
Vibaya mno. Upo, haina. Biblia imeeleza vizuri namna ya mtu anavoroga kuliko Qur'ani.
Aya, wewe unajua namna mtu anavoroga na kurogwa?
Namna ya mtu anavorogwa, kwa sababu kwanza uchawi ni nini?
Na kurogwa. Hii jibu kwanza kidogo.
Ndio nakuja hapo ili nipate usahihi wa kukwambia uchawi ni nini. Uchawi katika lugha tunasema amalun yuqarrabu fihi ila shaitani wa bimuawanatin minhu. Ni amali ambayo mtu akifanya huo uchawi anapata msaada wa ibilisi na shetani.
Yeah. Okay.
Sawa. Akifanya jambo anapata msaada wa ibilisi na shetani. Kwa mfano, mchawi anaweza akaambiwa azini, alafu awe na janaba. Akishakuwa na janaba ndipo afanye mambo yake ya kishirikina. Hapa sasa atapata msaada kutoka kwa shetani kwa ajili ya kufanya ule uchawi wake ili wote waende motoni. Ndiyo maana ya uchawi kilugha. Lakini kisheria uchawi maana yake ni nini? Kisheria uchawi ni jambo ambalo mtu akilifanya jambo hilo linakuwa haliwezi, yani linaleta madhara, lakini halionekani kwa jicho la kawaida. Ndiyo maana ya uchawi.
Okay.
Jambo linaleta madhara lakini hauwezi kuliona katika hali ya kawaida. Wewe unaona mtu ampata madhara tu, ni kama jinsi ambavyo ulivyo taathiratul kahrubaiya, yani kama athari za umeme. Umeme ukiutazama huwezi kuona, lakini unaweza kuona utendaji wake. Ila kwa kuona kwa jicho kwamba huu ndo umeme huwezi kuona. Ila ukiwasha taa utasema umeme upo kwa ule utendaji wake.
Okay.
Ndipo pia na sihiri inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo uchawi upo na una madhara, na Qur'ani imeeleza hivyo, uchawi upo na una madhara, lakini kuwa Qur'ani ndiyo nyenzo ya kufanyia uchawi hakuna, isipokuwa Biblia imeeleza vizuri namna ya kuroga. Ukitaka kufanya kadha kadha, changanya kitu kadha kadha, Biblia imeeleza wazi kabisa katika Walawi, kuanzia Walawi 1 na kuendelea kote huko, mambo ndo hayo hayo.
Sehemu gani kwenye Biblia? Walawi 1.
Naam, na kuendelea.
Kwa watu Biblia unayo hapa?
Waisome Walawi, Biblia ninayo hapo.
Biblia unayo? Zinanitisha kidogo.
Hapana, hata usitishike bwana. Hii ni Biblia ya Kiarabu na hiyo ya Kiswahili.
Na hii ya Kiswahili. Hii ni kubwa sana.
Ah, ndio ile ile.
Kuna mtu atauliza hapa Biblia kwa mfano, mwingine anaenda kanisani anaona Biblia mbona yoga ipo? Hii labda unakuta nusu fulani hivi hapa.
Hamna, hiyo iko sawa tu.
Kipande hiki labda hivi. Yaani unakuta hivi. Lakini labda mtu anaweza kauliza, mbona hii kubwa? Au hii ina nani zote?
Hii hapana. Mbona iko safi tu hii? Haina shida.
Fungua Walawi.
Fungua hapo.
Haya, Walawi ngapi?
Wa in kana qurbanu, nisome kwa Kiarabu.
Ngoja kwanza. Manake kubwa ni kwamba lengo ni sio kufundisha uchawi. Yaani Biblia hiyo.
Inafundisha uchawi, jinsi ya kuroga.
Watu jinsi ya kuroga au jinsi ya kufanya Biblia.
Naam. Tena imefundisha waziwazi kabisa. Na mimi
Sasa kuna mtu hapa anaweza kabisa akasema tuleteni Biblia ya Kiswahili kwa sababu lengo pia ni kujifunza na kufahamu. Sababu kuna mtu anaweza umemtoma mtolea Kiarabu.
Akaona
Anaona na Biblia hii na ukubwa wote huu, hii sio yenyewe. Unaelewa?
basi kesho tukifanikiwa kufanya kipindi nitakuja na Biblia nyingine ndogo na itakuwa na maelezo mazuri kabisa hayo.
Sawa. Nafikiri tukatuishia hapa ili kesho tupate sehemu nzuri ya kuanzia hapo, sababu kumbukumbu itakuwa kubwa.
Inshallah hakuna shaka. Na mimi kesho nitaomba kitu kimoja, pamoja kwamba tutaanza kutazama pia uchawi katika Bible unavyoeleza, lakini pia tutaanza katika ile abjad.
Abjadi.
Abjad ambayo ile kurasa inapatikana katika juzuu ambayo ndio inasemekana nyenzo ya kufanyia uchawi. Kwa nini imepatikana pale na imekaa kwa sababu gani?
Okay.
Tutaieleza kiufundi na kimaarifa inshallah.
Sawa sawa. Sawa.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.